Je, umeshawahi kujiuliza kwa nini Yesu hakuoa? Je, umeshawahi kujiuliza kwa nini Yesu hakuwa na watoto? Je, umeshawahi kujiuliza kwa nini kuzaliwa kwa Yesu hakukuhitaji mbegu ya Yusufu wala mbegu ya Mariam? Je, umeshawahi kujiuliza pamoja na kwamba Yesu alikuwa rijali, wanaume rijali, lakini hakuwahi kuwa na mwanamke? Najua kwa nini? Sikiliza hii. Yesu hakupata mwanamke wa kufanana naye, hakuona mwanamke wa kufanana naye. Soma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 na mstari wa 20. Biblia inasema Mungu akamletea Adamu wanyama wote na akawapa na majina, lakini hakuona wa kufanana naye. Biblia inasema Adamu akalala, Mungu akampa usingizi mzito Adamu, akatoa katika ubavu wake bavu, akaiweka nyama, akamuumba mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu alipomwona akasema, hakika huu ni mfupa wa mfupa wangu, ni nyama ya nyama yangu. Akamwita jina lake Hawa. Adamu alipata mwanamke wa kufanana naye. Walivyomwasi Mungu na kumkosea Mungu katika bustani ya Eden, walipofukuzwa, Adam na Hawa hawakufanana tena. Maana yake nini? Wakati unajiuliza umpelekee mpenzi wako zawadi gani, wakati unajihoji amekufanyia mambo mabaya mangapi, wakati unatembea na maumivu ndani ya moyo wako, wakati umekata tamaa, wakati umechoka, jambo moja lazima uelewe, hakuna mtu ambaye unaweza ukafanana naye. Mifanano, kufanana kwetu sisi ni kwa sababu ya makubaliano. Tunakubaliana, wanandoa wanakubaliana kuingia kwenye ndoa, wanaoanza uchumba ili kufika kwenye ndoa wanakubaliana. Mfanano wetu ni kwenye makubaliano. Tunaingia kwenye ndoa, tunakubaliana katika hili, tunakubaliana katika lile, tunakubaliana uzinzi hautakuwepo katika ndoa, tunakubaliana ulevi hautakuwepo, tunakubaliana matumizi mabaya ya fedha hayatakuwepo, tunakubaliana kuanza maisha kwa ajili yetu sisi sote. Ndio unaoitwa mfanano. Amosi 3:3 anasema watu wawili wasiofanana hawawezi kuenda njia moja, hamwezi kuambatana kama hakuna makubaliano. Yesu alikosa wa kufanana naye. Kwa nini Yesu alikosa kufanana naye? Kwa sababu katika yeye alikuwa na utukufu na ukamilifu. Yesu alikuwa ndiye mkamilifu, alikuwa ni Mungu na alikuwa na uwezo wa kimungu. Hakupatikana kufanana naye. Tunafunga ndoa, tunaingia kwenye mahusiano kwa sababu mimi nina madhaifu, mwenzangu ataimarisha madhaifu yangu. Madhaifu ya mwenzako yanaimarishwa na wewe, yanakamilishwa na kuponywa ndani ya Kristo Yesu. Yeye ndiye msingi wa ndoa yote, yeye ndiye msingi wa mahusiano, anaitwa Yesu Kristo. Ukiwa katika mahusiano, tambua jambo moja: uzinzi si fungu la ndoa, ulevi sio fungu la ndoa, uchoyo sio fungu la ndoa, magomvi sio fungu la ndoa, matumizi mabaya ya pesa sio fungu la ndoa. Ndoa ni makubaliano, ndoa ni amani, ndoa ni furaha. Yesu hakuona wa kufanana naye, kwa sababu katika yeye sisi tunakamilishwa. Tunachukua madhaifu yetu, tunachukua mapungufu yetu, tunachukua maumivu yetu, tunaweka ndani yake yeye. Anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, kwa maana yeye atawatwezwa kwa wakati wake. Yeye mwenyewe anatukamilisha sisi. Usimkimbie mwanandoa mwenzako kwa sababu ya madhaifu alionayo. Usimcheke kwa sababu ya madhaifu alionayo. Usimwaibishe mbele za watu kwa sababu ya madhaifu alionayo. Hatufanani, tunatofautiana. Ndio maana kuna wembamba, kuna warefu, kuna weupe, kuna weusi.
Kuna wanaojua lugha nyingi, kuna wanaojua lugha chache. Wote tunaunganishwa na jambo moja, makubaliano. Kufanana kwetu ni kukubaliana. Mwanaume ili aoe anahitaji mwanamke ambaye ana uwezo wa kuyabeba madhaifu yake, kumsaidia ili kujitoa katika hayo madhaifu. Mwanamke anahitaji mwanaume ambaye atamsaidia kutoka katika hayo madhaifu. Nani anabeba madhaifu yetu? Nani ana uwezo wa kuondoa madhaifu yetu? Ni Yesu Kristo. Yeye mwenyewe anaweza kuyabeba madhaifu yetu. Kwa hiyo niko hapa leo kukuambia mapenzi, mahusiano hayana ukamilifu yasipokuwa na Yesu. Hamfanani, hatufanani. Makubaliano yanatuweka pamoja. Makubaliano ya kukaa katika ndoa ndiyo yanayotusababisha tuwe pamoja. Unapoona watu wametoka kwenye ndoa, wameshindwa kukubaliana. Unapoona watu wako kwenye ndoa wanakubaliana, na katika makubaliano kuna kuvumiliana. Si kila makubaliano mtayaweza kuyatekeleza. Mwingine ana struggle kuyatekeleza, mwingine anatekeleza kwa urahisi. Maana yake nini? Tunahitajiana. Sisi wote hatujakamilika. Yesu hakuona wa kufanana naye. Mimi na wewe tunakamilishwa ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisite kumtafuta yule mpendaye kumpa zawadi. Usisite kumtafuta mke wako. Usisite kumtafuta mume wako. Mpe zawadi. Mwambie nakupenda. Tupendane, tuanze upya. Hatujakamilika. Mapungufu yetu yanakamilishwa na Kristo Yesu. Tuko ndani ya Yesu, tunakamilishwa na yeye. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue. Nikutakie muda mwema na wakati mwema. Shalom.